Kitabu cha Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgal kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza wakimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.